Ni siku nyingine nzuri kabisa, siku nyingine njema, siku nyingine ya baraka, mapambano yanaendelea. Hujambo mtazamaji wangu wa nguvu. Jina langu ni Teddy Teno, karibu sana. Nakwenda kuzungumza na chuma cha Mjerumani. Huyo ni Ibrahim Ambokile, mchambuzi wa soka. Atupatie mawili matatu kuhusiana na taarifa mbalimbali kuhusiana na usajili, kwa sababu hiki ndo kipindi chake na kile ambacho kinazungumzwa ni usajili tu. Bwana, uko vizuri?
Niko poa.
Heri ya wiki mpya.
Mimi nashukuru Mungu, Jumatatu imeanza vizuri sana na imekuwa na shamra shamra nyingi kama vile ambavyo umezungumza mwanzo kwamba ni wakati wake wa usajili.
Ndio.
Kwa hiyo tumeamka na majambo mengi kweli leo.
Kubwa kuliko tumeamka leo asubuhi, lakini picha za Clatous Chota Chama zinatembea kweli kweli. Msimbazi mambo yamekuwa ni magumu. Taarifa zinasema wameshindwa kumbakiza. Wanapambana kweli kweli, na wiki hii, yani hii ilikuwa yote ni ya kumzungumzia Chama tu viongozi, lakini wameshindwa kumbakiza. Za ndani zinasema kwamba Chama huenda siku sio nyingi na tukashuhudia bango la thank you kutoka Msimbazini pale. Endapo Simba wakiachana na Chama, pengo litakuwepo, na tunafahamu amekuwa ni muhimili katika kikosi cha Simba.
Ya, ni kweli naona kama Simba rasmi ikiachana na Mwamba Lusaka, naona kabisa kuna pengo, na naweza nikasema hili kwa sababu kama ataondoka Chama hii itakuwa ni mara ya pili, kwa sababu aliondoka na Luis Jose Miquissone na tukaona management ya Simba ikashindwa kuwapata mbadala wao. Tulishuhudia mtu kama Peter Banda, tukashuhudia mtu kama Pape Ousmane Sakho walikuja, lakini bado viatu vikane vikubwa sana vya Miquissone pamoja na Chama. Sasa safari hii ni kwamba naye inaelezwa kwamba Chama huenda akaondoka.
Ndio.
Kimsingi ni kwamba Chama ni mchezaji mzuri na ni mchezaji bora, kwa maana ya kwamba hata kama hato perform vipi kulingana na klasi yake tu aliyokuwa nayo, uwepo wake uwanjani unatengeneza attention kwa opponent, kwamba hata nikizembea hapa kwa quality aliyokuwa nayo Chama, kuna lolote anaweza akalifanya. Kwa hiyo sasa umeniuliza kuhusiana, inaweza kuwa ni pengo au sio pengo. Inaweza ikawa ni pengo kama uongozi wa Simba utaendelea kuishi katika mazoea yale yale kama ambayo tuliyaona baada ya Miquissone na Chama kuondoka na wakafeli. Ukiitazama Simba ile ambayo ilikuwa na Chama yule na Miquissone yule, ilikuwa ni bora sana. Ilikuwa ni bora sana katika maeneo yote. Lakini baada ya kuondoka wale wachezaji wawili, Simba iliporomoka. Licha ya kuwa robo finali ikawa inafika kwenye michuano ya kimataifa, lakini bado ulikuwa upati ile samba bora, yani ule mpira safi wa Simba. Yani unaona kabisa timu nzima imepoteza confidence, namna gani ambavyo inavyokwenda kushambulia, namna gani ambavyo inavyoandaa mashambulizi, namna gani ambavyo inavyojilinda, ilikuwa imevurugwa. Kwa hiyo kama msimu huu Simba na bosi wao ameamua kuingia vitani, maana yake inabidi akalete jopo la wachezaji ambao wenye high quality. Napenda kuzungumza African Classic Player. Wakija hao, inawezekana pengo la Chama lisionekane, endapo kama Simba wataingia sokoni kweli kuwatafuta wachezaji wenye quality na sio mmoja, wenye quality.
Ndio, wenye quality.
Sio vizuri. Kwa nini Simba wamekuwa kizinguana sana na Chama? Bado nabaki pale pale kwa management ya Simba, hasa katika mikataba ambayo wanayoingia na Mwamba wa Lusaka. Management ya Simba yenyewe inajua quality ya Chama. Chama na kipaji. Sio, umeelewa vizuri? Sasa kwenye kipaji chake ambacho yuko nacho, unaona kabisa kwenye kusaini mikataba inaonekana kuna shida. Na kila mwisho wa msimu au inapofika kipindi cha usajili lazima walumbane. Na wakishaona wanalumbana, wanajua kabisa makosa ni ya kwao wao kwenye mikataba yao. Wanamwangushia Chama jumba bovu kwamba huyu mtu anazingua, sijui hataki aondoke, hakuna mtu mkubwa kwenye timu. Wakati huo wao wameshindwa kuwa makini au kumakinika kwenye mikataba ambayo wanaingia na Chama. Moja kati ya tatizo kubwa ambayo tuko nalo katika vilabu vyetu ni mikataba magumashi ambayo haina terms, kwa maana ya kwamba tutakutazama kwenye performance yako kwenye msimu huu.
Ndio.
Nafasi anayocheza Chama Hata ambao wanadhaniwa huenda wakamchukua, lazima waweke vipengele. Dunia ya sasa, advanced playmaker ndiye ambaye anaongoza kwa magoli. Kiungo mshambuliaji ndiye ambaye anaongoza kwa magoli, sio striker. Mtazame Lionel Messi, mtazame Cristiano Ronaldo, si ndio? Mtazame mtu kama KDB, performance yake namna ambavyo alivyokuwa nayo.
Kina Aziz Ki, ndio.
Si unanipata vizuri? Advanced playmaker wale au attacking midfielder wale ndiye ambao wanaongoza kwa magoli, na hata kwenye Ballon d'Or ndo anaongoza wao, sio striker kuzichukua hizo Ballon d'Or. Kwa hiyo maana yangu nini? Huyu Chama kama kweli kwa tetesi zilivyo ataenda Yanga, lazima nayo Yanga wakamakinike kwenye swala zima la mikataba. Kwa bwana yeye, kwa wewe ulivyo, kwa sababu Chama anaenda kwenye kikosi bora, ujue kama ataenda Yanga anaenda kwenye kikosi bora, anakwenda kupambania namba.
Ndio.
Cha kwanza apambanie namba aingie, lakini pia kwenye terms za mkataba wake lazima umpe masharti kwamba bwana yeye, wewe kwa eneo unalocheza jirani na goli, wewe ni kiungo mchezeshaji na mfungaji pia, tunataka at least magoli hata 10 kwenye msimu na assist kadhaa, vinginevyo tunakunyoa au tunapunguza mkataba, baadhi ya vitu wakubaliane. Hicho ndicho ambacho Simba amefeli,
Kipengele hicho hakipo.
na ndio maana wanasumbua. Tazama, angalia leo hiyo sema Chama katusaidia nini msimu huu? Tatizo la Simba lilikuwa sio Chama. Tatizo la Simba, Simba ile ni mbovu. Unajua ukizungumza neno mbovu inakuwa neno kali sana.
Punguza ukali wa maneno kidogo.
Yani hapana, yani quality iko chini. Nilizungumza hivi karibuni nikasema yule Chama akipatiwa wachezaji bora acheze kwenye eneo dogo sana pale kwenye mwezi mchanga, wanasema watu wa soka semi cycle ile, si ndio? Ana uwezo mzuri sana wa kutengeneza nafasi, lakini sasa anayemtengenezea nafasi mwenyewe nani? Umewaleta watu ambao wana madaraja ya chini. Chama ni mchezeshaji, lakini naye pia bidi aletewe naye achezeshwe. Si umeelewa vizuri? Sasa ukisema akimbie eneo kubwa, lakini kingine kwa age yake, mimi namsifu sana na napenda namna ambavyo Chama anavyocheza. Ni mchezaji mmoja bora sana ambaye mwenye uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi.
Kile ambacho amekiandika Ahmed Ally kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba usiogope sijui nyumba ikibomolewa ujue ili inajengwa upya.
Ndio.
Maana yake ni kama vile umeamua sasa kuanza upya. Wamekubali kila kitu. Simba mpya inakuja.
Mimi bado nachelewa kusema kama kweli Simba mpya inakuja, kwa sababu hii sio mara ya kwanza Simba kuambiwa haya na viongozi wao kwamba Simba mpya inakuja. Wakati ameondoka Miquissone na Chama waliambiwa hivi hivi. Msimu uliopita wakaambiwa hivi hivi, na tena msimu huu wanaambiwa hivi hivi.
Wakati Miquissone anaondoka waliambiwa, wakati Miquissone anarudi wakaambiwa
Simba mpya mwaka jana wakaenda mbali zaidi. Sajili zetu bahari itafanyaje? Itapasuka pana, umeme utakata.
itagawanyika. Yale si maneno ya kuchagiza.
Sawa, hakuna shida, shusha watu. Si umeelewa vizuri? Maanake moja kati ya kitu ambacho tunachokitazama kwa Simba, Simba wameshindwa kukiboresha kikosi chao. Cha kwanza kuwa kipana, wachezaji kuwa bora, unaowiana, ubora unaowiana. Si umeelewa vizuri?
Alio nje, aliye ndani.
Na ndio maana mimi ni mtu wa kwanza ambaye napinga kusema kwamba Mohamed Hussein na Kapombe wameletewa watu na wamewabiti. Sio kweli. Sio umeelewa vizuri?
Wameendelea kuwa bora.
Hapana. Umemletea nani Mohamed Hussein wewe? Umemletea nani? Kapombe umemletea mchezaji gani? Zana Coulibaly. Huo ni uhuni. Sio umeelewa vizuri? Yaani leo Kapombe anacheza ligi ya mabingwa quarter final, unakwenda kumchukulia mtu ambaye ametoka kwenye UMITASHUMTA. Haiwezekani. Ndio ile uhalisia, kwa sababu Zana Coulibaly alikuja kufanya majaribio ya Kombe la Mapinduzi. Sio umeelewa vizuri? Kwa timu ambayo ni kubwa kama Simba haitaki kufanya vile vitu, hasa unapotaka kuongeza upana wa kikosi. Sio umenipata vyema? Sasa leo nakuja kuona wanaleta watu ambao hawana ubora na yule ambaye anacheza ndani ya kikosi. Hali kadhalika hata kwa Mohamed Hussein alisema amekuja Asante Kwasi. Asante Kwasi umemtoa wapi? Yesu ni Mghana, lakini umemtoa wapi? Katoka Lipuli. Hiyo Lipuli na exposure gani ya michuano ya kimataifa, au yeye katokea wapi? Ndio sehemu ambayo Simba anakuja kufeli. Simba ilibidi tangu miaka ya nyuma, wanasema binadamu anapokuwa ndivyo ambavyo nguvu zinapungua na maarifa pengine, si ndio? Mletee watu wenye maarifa zaidi na wenye edge nzuri. Cutting edge ndio jambo la msingi, na quality na class.
Sasa leo unaponiambia Simba kubwa, amini Simba bora inakuja, nyumba inatengenezwa kivipi? Kwa sababu leo hii Simba inafanya usajili, haieleweki kocha mkuu ni nani. Msiba wa kwanza.
Tumeambiwa ni tangazo wiki ijayo.
Kwa hiyo ripoti ile yani anatangaza halafu
Si kwa mujibu wa ripoti ambayo ameiacha kocha.
hapana. Yaani hicho ni moja kati ya sehemu ambayo Simba anafeli tena. Simba anatangaza wachezaji, fitness coach hayupo.
Ametangaza mchezaji mmoja mpaka sasa hivi.
Sawa, si Ola Mekilawi?
Lawi. Yeah.
Haya, kocha magolikipa.
Watamleta.
Kwa unakuja kuona bado benchi halijatengamaa. Nilitamani kuona wakati Juma Mgunda anakaimu kwa kocha mkuu pale, mipango na mikakati ya kuelekea pre-season iliyokamilika, si ndio? Imekwisha kamilika. Kwamba okay sawa, tushampointi kocha fulani, kocha fulani, kocha fulani. Tunapokwenda katika mji wa Ismailia, si ndio? Mapendekezo ya kocha tayari, maana yake kocha ibidi afike mapema huko alikotoka, naye kocha ibidi aangalie, okay sawa, hapa ibidi kuna fulani, kuna fulani na fulani. Leo unasikia habari za Chama anaondoka, ambaye ilibidi Chama mumboreshe maslahi yake na mkataba bora, kumuongezea watu wengine, kikosi kiwe kipana. Sasa kama kweli akienda Yanga Triple C, si umeelewa vizuri? Kwa sababu leo utakuwa na machaguo unayotaka wewe. Anze Pacome, Chama, Ziki, jua nakaa Dube, kwa taarifa ambazo ziko. Wewe unafikiri kuna nini hapo? Maana yake kikosi ni kipana, upana na kikosi unaenda na quality za wachezaji. Si umeelewa vizuri? Wewe leo alikuwa anatoka Chama anaingia Jimson Mwanuke. Si umeelewa vizuri? Hiyo yani ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo utakuja kuona hii wanasema nyumba mpya inayojengwa ya aina gani. Na niwaambie kabisa siri hapa. Kama Simba isipofanya vyema kwenye dirisha hili la usajili, Simba Day mbovu. Na kuambia ule ukweli kupitia Kishamba. Kama Simba isipofanya usajili wa maana, tamasha la Simba Day limechacha.
Kwenye dirisha hili hawajawahi Simba kuangusha watu kwenye Simba Day.
Ukisema hicho kitu, mimi na mifano ya kukupa Teddy. Si ndio? Walisema Simba haiwezi kufungwa Benjamin Mkapa. Si ndio? Wakapasuka. Walisema Simba sifa yake ni kujaza uwanja. Wewe msimu ligi ya mabingwa umeona Simba imejaza uwanja?
Hakuna.
Mapengo ki?
Mechi ambayo walijitahidi kuijaza ndio mechi ambayo wakafungwa.
Kwa nini? Usishike mazoea. Mpira ni science, sio siasa. Unaposema unajenga nyumba, tuone watu waone head coach, waone kila mipango yote imekaa sawia. Wewe ficha ndani huko, tutakuja kuona kwenye pichi.
Kuna nyumba nyingi, kuna nyumba ya makuti, kuna nyumba ya tofali la glopu.
Hatujui sasa nyumba gani, furusuti ya manyasi au nyumba aina gani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutatamani kuviona wanakuja kushusha wa aina gani. Lakini kama wakifanya usajili bora wa maana, na hakuna kitu kibaya sasa hivi tumejichongea kwenye soka la Tanzania. Baada ya Simba na Yanga kufanya vyema kimataifa, hakuna Mtanzania ambaye sasa hivi hamjui mchezaji ambaye amemuona. Yaani ukimletea mtu huko kichakani huko, huyu ametoka timu gani? Timu fulani. Wajua kabisa hapo. Yaani wanachama wenyewe wajua hapa tumepigwa. Lakini leo akishaona kabisa, oh sikiliza, ameletwa Mvala. Huyu Mvala sasa alikuja kucheza na Yanga huyu.
Balaa lake huyu.
Sio umeelewa vizuri?
Anambia na timu gani watu wanaanza kugugu halo.
Uone hisi kwa nini wana Simba walikuwa wanamlia kipindi kile Aziz Ki? Swali muona. Victor Adebayo swali muona. Sio umeelewa vizuri? Lakini watu wameenda kuletea kile Baba Sasa, hapa tushapigwa hapa. Huyu Baba Kasali ulimuona wapi? Kwa lazima ili tamasha linoge la Simba Day walete wachezaji ambao wao wanachama wao. Yaani ukisema oya tunamtambulisha karibu unyamani, wamemuona.
Sasa hapo Ambokile, sasa hapo viongozi wa Simba watakuwa na sajili kutokana na pressure ya mashabiki badala ya kufuata kile ambacho wao wanakihitaji.
Wao kwani wao wanahitaji nini? Si timu bora na wenyewe.
Yeah.
Ai, timu bora kamchukua mchezaji bora, management bora.
Alizungumza Ahmed Ally akasema kwamba siku sasa hivi hawasajili kutokana na ile pressure kwamba fulani ni mzuri, huyu mzuri kama mashabiki wanavyosema.
Sasa kutokana na hayo waliwakataa wanachama wao kwamba wanachama wanamtaka, maana wanachama wa Simba walikuwa wanamtaka Aziz Ki, walikuwa wanamtaka Pacome, walikuwa wanamtaka Adebayo, Manzoki, hawajawaleta wamewaleta hawa.
Walikuwa wanamtaka Manzoki.
Haya, nini kimetokea? Kwa maana yake ni kwamba lazima waingie sokoni walete wachezaji African Classic Player na vinginevyo kupitia Kishamba kwa huu upepo nao uona huu. Kwa sababu hii ni mara ya tatu kama sitokosea. Pre-season za Simba zimekuwa mbovu.
Na huwa wanaenda Ismailia pale pale.
Na huwa wanakwenda kwa mafungu mafungu. Manake msimu unaandaliwa kwa pre-season bora. Sio umeelewa vizuri? Msimu uliopita enda Ismailia, wachezaji wanakwenda kwa mafungu mafungu. Wengine mikataba haijakamilika, wengine sio, yani haieleweki. Sasa mwisho wa siku mnakuja kupasuka. Tahadhari na tija, ngawa jamii Ni Simba na Yanga.
Alafu ni kesho kutwa tu.
Yanga haijabomoka. Uongozi huku kitu kimoja.
Tunaambiwa kuna thank you zinakuja.
Thank you ambazo zinakuja ndani ya Yanga ni zile ambazo zilikuwa hazina tija kwenye pichi. Wewe unataka kuniambia thank you anamtoa Pacome?
Thank you zinakuja wakina Musonda.
Hata kama yule Musonda akiondoka hamna tabu. Sume na vizuri. Unajua mimi katika kitu ambacho tukiamini kwenye management ya Yanga, yani hata kama anaondoka Musonda, jamani, kuna mtu ameimbwa mpaka makanisani anaitwa Fiston Kalala Mayele. Ameondoka nchi hii. Watu wanashikilia matumbo, huyu mtu yuko wapi? Sio umeelewa vizuri? Kwani watu wameteteleka, wamechukua ubingwa na mechi tatu mkononi. Maana yake nini? Hii timu kutoka kwenye management mpaka kwa wachezaji, kila mmoja anajua majukumu yake. Sio umeelewa vizuri? Na pre-season alifanyia hapa hapa, kila kitu kikaandaliwa. Tazama, Yanga wanaachana na Nasri Nabi, wanakwenda kumtangaza kocha mpya kwenye mkutano wao, wakati pre-season bado haijaanza. Yaani benchi lote wamelitangaza pale, jamani, kutoka na 1 2 3, kocha ameshuka mzigoni kwenye pre-season. Sio umeelewa vizuri? Mambo yakaenda. Kwa msimu labda tusubiri maajabu. Kwa maana kwamba licha kuwa na kuungaunga mwana huku, alafu itokee surprise nyingine.
Una doubt yoyote kuhusiana na thank you ambazo Simba wamezitoa mpaka sasa hivi?
Zile kwanza zilikuwa sahihi.
Saido, sijui Chilunda, kibao.
Zilikuwa sahihi, lakini bado kuna haja ya kujitathmini kwa viongozi wa Simba. Yesu amewachana mfano kama mtu kama Saido. Ukitazama age yake, wao wanaishi na Saido.
Miquissone.
Wanajua Saido ndani ya kwenye kambi yukoje, Saido ni nani. Lakini mimi bado nasema Saido ilibidi apatiwe mtu mapema tu. Kwa sababu ukiangalia ndani ya msimu huu Saido mbali ya kufunga magoli mengi, na amekosa magoli mengi vile vile.
Kafunga magoli 11 na ndio mfungaji bora wa Simba.
Sawa, akakosa magoli mengi zaidi mpaka ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba thank you ilimuhusu tokea siku nyingi sana.
Yaani siku nyingi, na ndio maana nikasema pengine inachagizwa na mambo ndani ya kambi ya Simba. Si umeelewa vizuri? Lakini hao kitu kina Kennedy hawa, uwezo ukawa na mchezaji ambaye hujui kupambania namba, huyo sio mchezaji. Si unaelewa vizuri?
Lakini tokea Kennedy Juma amejiunga na Simba hajawahi kuwa kwenye first 11 ya Simba.
Yes, hilo ni kosa. Yaani wewe mchezaji umekaa tu, umshawishi kocha kwenye mazoezi, sio kwenye mechi utakayocheza, maana yake hujitambui. Si umeelewa vizuri? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ibra Bacca anatoka visiwani Zanzibar, anakuja kujiunga na Yanga Afrika, anakuta watu wawili pale kati, Bakari Nondo na Dickson Job.
Kuwatoa vigumu.
Si umeelewa vizuri? Na wapo kwenye piki ile ya maana, unbeaten 49, ujue Baka anzi. Si unaelewa vizuri? Lakini akajitathmini, nataka kufanya nini? Mimi na kila kitu nina hiti nzuri na kila kitu ninacho. Kwa nini? Akaingia mzigoni kufight. Akapata namba, na anamweka benchi nani? Bakari Nondo Mwamnyeto, naye ana kazi ya kufanya. Licha kuwa sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, inaongeza ukubwa wa kikosi. Kwa sababu ukimweka naye huna tabu sana, kwa sababu anakupa kitu ambacho ni bora. Sasa uwezo ukawa na mchezaji leo yuko kwenye timu apambanii namba, yupo tu karidhika. Haiwezekani. Nampongeza bwana mdogo nani Nickson Kibabage, naye anapambana licha kuwa naye kwenye eneo la kushambulia ana mistake nyingi tofauti na Joyce Lomalisa. Sio umeelewa vizuri? Lakini unaona kuna kitu, yani kocha anakuwa na kazi ya kuchange, hapa ingie huyu, hapa ingie huyu, hapa ingie huyu, hapa ingie huyu. Maana yake ni ukubwa wa kikosi. Ukuwa na upana kikosi wachezaji ni ubora. Kocha apate wakati mgumu. Yaani kocha wewe umeumia anashika kichwa, aya sitakuwaje hapa, haiwezekani. Sio umeelewa vizuri?
Aliumia Inonga akaingia kazi.
Yes, kaumia Inonga, ameingia kazi, kafanya kazi tuta. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni kwamba nini? Ile class tuna changamoto sisi ya kuandaa wachezaji wetu. Na kitu kingine ni kwamba leo hii tunamwimba Chama. Yes, ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji bora, hatukatai.
Ndio.
Chama anaimbwa sana. Lakini je, tumerudi kama Watanzania kutazama tunakwama wapi? Nchi hii ni maarufu kwa kuzalisha vipaji. Yaani kama tenda compassion vile. Yaani kila oya mimi naanzisha huku na akademi yangu, oya mimi na akademi yangu, mwisho wa siku hakuna kitu. Leo tunamuimba Chama. Taifa letu lina mashindano ya Chani. Taifa letu lina mashindano ya AFCON Morocco. Tunakuja kuhosti sisi wenyewe. Tunampata vipi mtu kama Chama?
CECAFA.
Sio umeelewa vizuri? Sisi tuna harakati za manufaa binafsi ya kwetu na hatuna mikakati ya kuandaa watu wetu.
Hii ni aibu katika soka la Tanzania. Anaimbwa mchezaji wa kigeni, si umeona vizuri? Hatukatai, hata huko kwengine ipo, lakini sisi kama Watanzania inakuwaje?
Tuna nani?
Unaweza kusema mbona Man City kimekwenda kimerudi? Wewe Man City unataka kusema timu ya taifa ya England mbovu? Sio mbovu, ina wachezaji bora, kocha mpaka anafeli yeye mwenyewe. Watu mpaka wanajiuliza hivi kocha Southgate anafeli nini?
Anakosa nini pale?
Sio umeona vizuri?
Ndio.
Kulingana nini? Ana wachezaji bora. Njoo kwetu sisi. Huyu Chama anaimbwa huyu na utaona vibe lake. Atatambulishwa kwa mbwembwe kweli kweli. Lakini je, Watanzania sisi tupoje?
Wanazalishwa lakini hakuna mwendelezo.
Ni msiba, tuna harakati, hatuna mipango mikakati. Aidha ya miaka 20 ya kuandaa wachezaji wetu, ligi ya ushindani ambayo itakuja kuwa bora, tuwapate watu wetu. Tuna kazi kukimbilia, oh 12 wapunguzwe, mbona Uingereza wako wengi?
Kwani mpaka sasa hivi tulipofikia ligi yetu haina ushindani wa kihivyo?
Yani ligi yetu
Yaani tunapozungumzia ushindani pia hata kwa wachezaji wa ndani.
kwa asilimia fulani nayo imechagizwa zaidi kuwa na wachezaji African Classic Player kwa Simba na Yanga ambao tunakuwa nao. Leo hii Yanga ikianza full mkoko kwa wachezaji wazao wanaanza wanne. Lakini sio kosa, Yanga wanafanya biashara au Simba wanafanya biashara, lakini kama taifa tuna wachezaji leo kumkompiti Aziz Ki.
Mtihani.
Tuna wachezaji wa kumkompiti Chama. Chama anakwenda 30 plus.
Mtihani.
Lakini leo kuna bwana mdogo yupo, hana kitu, ni mchezaji mzuri lakini sio bora. Sio umeelewa vizuri?
Na wengine ni bora lakini mambo mengi wanashindwa kufikia malengo.
Naam?
Na wengine ni bora lakini mambo mengi wanashindwa kufikia malengo.
Malengo kivipi yani? Yaani mchezaji Mtanzania bora afu anashindwa kufikia malengo. Au unamaanisha nini?
Ama anakosa mwendelezo.
Yaani bado tuna shida ya yes, tunaibua vipaji.
Walikuwa magolikipa wengi wakina Kabwili wako wapi, wamepotea. Tulikuwa tuna wachezaji wazuri
Yaani iko hivi, wewe matayarisho ya Kabwili na Djigui Diarra na Ayubu Lakred. Sawa? Unaona kabisa ni vitu vile tofauti. Akikaa Kabwili au akikaa golikipa mzawa una wasiwasi kwamba ule pia nikimrudishia ule msiba.
back pass.
Lakini unakuta mwenzio ana golikipa ambaye anatoa mipango na mikakati. Sikiliza, kuna 1, 2, 3. Tunakwenda namna hii. Huna wasiwasi. Nimesema kwamba Djigui Diarra ni golikipa pekee ambaye ameipa 50% Young Africans ushindi away kwenye mechi za kimataifa. Kwa nini? Kwa nini? Kulingana na daraja ambalo yuko la juu na quality aliyokuwa nayo, hupati shida, anakuelekeza tulieni. Tulieni, tufanye kazi.
Anachukua mpira anaupoza, anaanza upya mashambulizi.
Lakini golikipa wako wewe inakuwaje?
Mtihani.
Mpeleke huko.
Back pass tu nafanya hivi.
Unamshukuru Mungu wewe umeiokoa. Kama utakumbuka mechi ya Simba na Wydad alikuwa anacheza bwana mdogo nani? Anakwenda kupongezwa ile mbaya, bwana mdogo umefanya ni majukumu yake yale.
Ali Salim. Lakini ndio ilikuwa mechi ya kwanza kubwa kweli kweli kucheza.
Wewe umeandaliwa kushindana? Nenda kashindane kama mechi kubwa utacheza mechi ndogo kila siku. Kwa hiyo kwenye kipindi cha usajili nafikiri cha kuzingatia ni kuangalia maeneo sahihi, wapi ambako kuna changamoto pa kuweza kuboresha.
Ndio.
Yanga wanahitaji kuboresha kikosi chao, Simba wanahitaji kujenga kikosi chao, halikadhalika kwa Azam nao wanapaswa kuboresha kikosi chao. Wapo kimataifa. Hawana rekodi nzuri.
Na nimeona wamepostiwa kafu leo kimataifa.
Hawana rekodi nzuri. Yes, hawana rekodi nzuri, lakini naona balaa zito sana. Sana kama Chama ataenda Yanga.
Kwani
Yes, zito sana. Zito sana.
hata wakati msimu mnaanza mliipa Simba ubingwa, lakini tulivyomaliza msimu mambo yamekuwa tafrani. Kwa hiyo ndo na hivyo ya Chama pia wachambuzi msijimalize.
Mimi niko tofauti na wengine. Siwezi kukupa ubingwa kabla sijakupa tahadhari. Na ndio maana nasema kama Simba isipofanya usajili wa maana, sio umeelewa vizuri, wananchi wananyanyua ndoo. Hilo halina ubishi.
Simba pia imechukua mara 4 mfululizo.
Kama, eleweni neno Kiswahili, kama ikitokea Simba hawajafanya usajili wa maana, Yanga bingwa tena.
Ndio.
Hilo halihitaji mjadala.
Azam pia wanakuja, Singida Black Stars wanasajili.
Yaani hata waje hao walete wachezaji wa maana, kwa sababu ukizungumza African Classic Players sasa hivi wako Yanga Afrika. Kwa hiyo wewe njoo ukompete nao.
Wakina Adebayo wamesaini Singida Black Stars, wakina Trabitra ambao Victoria na Adebayo, wakina Trabitra
Adebayo nani tena wewe? Sasa Adebayo huyu sasa hivi ashachoka.
so yule.
Yaani hakuna tofauti na yule Simba bwana mhitaji Mavugo kutoka Vitalo ya Burundi, anakuja huku hana jipya, anaongoza kwa offside kuliko kufunga. Sasa unategemea nini?
Wala
Haiwezekani. Mlete mchezaji kulingana na current performance. Pacome nimemwona mwaka jana, mwaka huu umemleta hapa.
Yaya umemwona mwaka jana umemleta hapa, si ndio? Aziz Ki umemwona umemleta hapa. Sasa umeona mtu kaa top scorer huko, ameamua kupumzika ndio unamleta leo. Haiwezekani. Haiwezekani.
Bwana Ambokile, mimi nikutakia siku njema.
Nakushukuru pia.
Huu ni wakati wa usajili, utasikia mengi.
Mengi sana, mengi sana.
Na nyumba inabomolewa, usiogope nyumba ambayo inabomolewa, jua wanajenga nyingine. Kwa hiyo kuwa na amani.
Na nyumba inayojengwa kama kuna mafundi wa mchongo au mafundi wezi, simenti huwa wanaiba. Sasa nyumba huenda ikabomoka muda wowote, itakuwaje? Ole wako waibe simenti.
Kuna kujenga unaposema unajenga nyumba mpya inategemea na nyumba unajenga aina gani ya nyumba na mafundi gani.
Inaanguka. Ehe, na mafundi gani? Na umesimamia vipi kwenye hao mafundi wakiiba simenti?
Unaweza ukaleta tofali la bloku na sementi, lakini bado ufa ukalanili.
Ndio hicho nachokiona mimi sasa.
Sawa bwana, uwe na siku njema.
Na mimi nashukuru sana.
Bwana huyo ni Ibrahim Ambokile, tunamuita chuma cha Mjerumani. Kimekaza kweli kweli, kama ambavyo tunafahamu sifa ya vyuma vya Kijerumani vikoje, hasa ndo mwamba huyu hapa. Jina langu ni Teddy Tino. Tukutakia siku njema, endelea kufuatilia Kishamba TV.